Subiri hapa.
Niachieni nijieleze.
Kwa ajili ya nani?
Simunyonge mwache je.
Asimnyonge nini? Hebu achana na mimi hapa. Wewe hajieleze.
Mama sikiliza.
Huyu hapa hawezi kushughulikiwa na Sawa, tunakusikiliza lakini huyu hapa ajieleze kitu gani?
Sikilize, mmenielewa? Namuweza. Naomba nige kisu.
We,
Naomba kisu.
Inawezekana hata kisu hata kikato sawa sawa. Kwanza kafuata nini? Umefuata nini? Umefuata nini huko ndani? Umefuata nini huko ndani? Umefuata nini huko ndani? Umefuata nini huko ndani? Huko ndani umefuata nini? Umefuata nini? Umefuata nini? Hapo kwa nini umefuata nini huko ndani?
Sasa najitetea vipi?
Tumsikilize nini? Tumsikilize nini?
Unaongea tu kama cherehani bwana.
Basi ongea. Haya, ongea. Ongea sasa tukusikilize. Nimesema ongea.
Ngoja sasa.
Ongea.
Kila siku huwa nakuja humu ndani, mpenzi wangu ni Zubeda. Kilichonishangaza, endelea kuninyonga, endelea kuninyonga, endelea, usiachie. Utamu utamu. Haki ya mama mama. We, endelea kunikunja, endelea kunikunja. Mimi sikujui wewe.
Huyu mwizi amekuja anataka kuiba.
Jamani, ngoja niseme ukweli. Kila siku huwa nakuja nalala humu ndani, lakini leo nimechelewa kutoka. Na ninakwenda zangu kazini mpaka nitaka kusema kanisani. Ni mwendo wa andu ndu andundu kila andundundu.
Hata kama ndo hivyo ndo. Yaani mtoto mbaya wewe, mbaya wewe.
Mama, hapa Zubeda anaondoka kwao.
Hapana wifi.
Wewe, nani ifi yako?
Wifi, usifanye hivyo wifi.
Nisikize kwa makini. Japokuwa kakaangu ni mlemavu, sio mfanye kitendo kama hichi.
Wifi yangu mimi nampenda mume wangu.
Yanavyokwenda.
Unachelewesha nini?
Mama. Mama nakuomba mama yangu. Hapana wifi, usifanye hivyo.
Kweli. Haya mama, kwa heri mama.
Ondoka tusikuone.
Kwa heri.
Na pesa zetu tunazitaka.
Wifi yangu.
Ondoka kwani mimi sio wifi yako.
Mama. Naomba mnisamehe, mimi sina kosa, sijui kinachoendelea mimi.
Yaani hapa mimi naona kama unazidi kunitia hasira, mimi moyo unaniuma. Moyo unaniuma kwa sababu mtoto wangu yule mimi rafiki yangu mimi mwenyewe namjua matatizo yake. Alafu unamuongezea matatizo tena. Mungu wangu. Nenda tu mama. Nenda kwa amani Mungu wangu. Sijawahi kuona kitu kama hichi.
Mimi mume wangu. Sijawahi kufikiria kukusaliti hata siku moja. Ila naamini siku moja ukweli utajulikana. Sijawahi hata siku moja kufikiria kufanya hivyo. Najua roho inaniuma, wanajua mimi nimefanya kusudi, lakini sielewi kilichotokea. Ila na imani hata siku moja ukweli utajulikana. Nakupenda sana mume wangu.
Toka Zubeda, ondoka. Ondoka Zubeda. Zubeda, naomba uondoke, nisije nikakupika vibaya sasa hivi. Ondoka. Nenda Zubeda, nenda. Nenda na wewe rudi bwana, wewe ndio ushaona mtu kashanichefua mimi hapa, hebu rudi huko bwana. Wewe unaona yaliyotokea ni mazuri yale?
Hey, vipi unakuja unanililia? Kuna nini kilichotokea na mizigo hii? Niambie kilichotokea huko nini mpaka unarudi unalia? Kimetokea nini mjukuu wangu ulikotoka?
Babu, nimekutwa na mwanaume. Nimekutwa na mwanaume huko lipo.
Kafika fikaje huyo mwanamume? Hebu niambie vizuri.
Babu, mimi sielewi yule mwanaume hata alipotokea mimi. Nashangaa tu watu wanafunga milango.
Wamefunga milango? Sijaelewa bado. Si wenda azimu hao watu wana akili zao timamu.
Wewe umekamatwa ugoni, sema ukweli.
Hapana babu.
Sipendi udanganyifu.
Hapana babu. Mimi siwezi kufanya mambo kama hayo babu, mimi bado nampenda mume wangu.
Kwa nini ufukuzwe? Kama wewe kweli ukushikwa ugoni, kwa nini ufukuzwe?
Babu, mimi sielewi babu.
Aibu hii. Chukua vyombo peleka ndani.
Babu, naomba unisaidie.
Chukua vyombo peleka ndani, sina msaada wa kukusaidia hii aibu. Peleka ndani vyombo. Lakini uende kwa mjomba wako ukamwambia hili swala mimi siliwezi, sina msaada wa aina yoyote kukusaidia mharibifu wewe. Peleka ndani vyombo vyako.
Babu, naomba unisaidie babu.
Sina msaada wowote, ni upuuzi mtupu. Ukiweza nenda kwa mjomba wako, chukua vyombo peleka ndani. Na nasema nenda kwa mjomba wako, yeye ndo atakuongoza upuuzi wenu. Mimi siwezi kufanya kazi ya kipuuzi hiyo. Wiki mbili tu umekwenda unarudi, alafu nikusaidie nini? Hii aibu. Ukikaa na mtoto asiyesikiliza la kuonywa, anataka la kuliona yeye mwenyewe. Ndio kama haya nimemwambia mjukuu wangu, oh, anapotea bure maskini. Mtu na akili zake timamu, unampeleka mwanamme nyumba ya mwanamme wako. Hii hatari kubwa, hii ni hatari. Ukisikia mtu anakuwa mwenda wazimu, ana ugonjwa wa presha.
Shikamoo mjomba.
Mariaba.
Mjomba, mbona leo unanitikia kama hivyo? Mjomba, mimi sina makosa yoyote yale. Najua umesikia, lakini mimi sihusiki mjomba.
Mimi si mpumbavu kiasi hiki wewe Zubedo wewe. Yaani Zubedo, hivi Zubedo, wewe umekuwaje? Akili yako imekuwaje? Yaani umetuzalilisha vibaya sana. Yaani wewe wote wanajua kama wewe ni mama huruma. Wewe yaani ndoa yenyewe hata haijakaa muda mrefu umerudi. Watu wametoa mahali milioni 2. Eh? Wametoa mahali boxer. Mwanangu, nenda kuchezea maisha. Wiki tatu tu umekaa kwa mumeo. Umefumaniwa na upumbavu wako.
Mimi sijui chochote. Mimi nimejikuta tu niko pale nimelala mimi. Simjui hata yule mwanaume mwenyewe.
Umetutia haya sana. Kwa mumeo kutosheka mpaka uende ukawape na watu wengine. Kila siku wewe kwako kwangu, kwako kwangu, nakuja kwako narudi kwangu, nakuja kwako. Hivi unatuvunjia heshima. Sasa mimi ninachokwambia, mimi sio taila. Siendi kukuombea sijui nani msamaha kwenye ndoa yako kuli utende mwenyewe. Wewe mumeo yule kama ulimjua akili yake, kwa nini ulimtaka?
Mjomba, naomba unisaidie, nakuomba mjomba wangu.
Nikusaidie nini?
Kumbuka wewe ni mama mjomba.
Nani mama? Una wazimu wewe. Unaanza masialo eh? Mimi mama?
Hapana.
Mimi nina maziwa. Sasa jifanye nengeneka utake maziwa, nitakutandika bonge la teke. Nakwambia nenda kwa babu yako.
Anayekule kwa sitaki nikuone. Na nyumbani kwangu mimi usikanyage. Kwangu usikanyage kabisa. Nendi.
Fanya hivyo.
Kwendi. Kwendi. Yaani mtoto achoki, angalia kiuno chake kile alivyo. Yaani achoki, yani kile mara kesi. Unatuzalilisha sisi wewe kwa sababu umeolewa na mumeo. Hela nyingi unaenda kutoka nje eti malaya tu. Msaidie nini? Yaani mtoto huyu katika familia yetu, yani hakuna mtoto aliyekuwa mpumbavu kama huyu. Mama huruma katika familia hii, unakuwa mama hurumi. Yaani unaenda kufanya, unaenda kuingilia. Anko nimepatikana mwaka huu kweli anko mimi. Yaani sikutegemea. Mtoto makelele, majirani wapangaji wanasema na makelele kweli. Unang'atwa na chura.
Masai,
We.
mi bwana nimekuita rafiki yangu. Mimi muda wangu wa kukaa huku umeisha. Unajua huku kama nilivyokuambia nilikuja kuna kitu nilikuwa nafuatilia nimekifanikisha, lakini kikubwa kuhusu yule binti Zubeda. Zubeda nampenda sana.
We nataka kuondoka kwa hii kijiji.
Mimi muda wa kukaa huku umeisha, ila Zubeda ni mtu ambaye nampenda sana. Kwa mimi nimeona ngoja nisimforce, japokuwa anaumia, nampenda na ni mwanamke ambaye nilikuwa natamani kweli nimuoe, lakini kwa vile amekataa, basi ngoja tuachane nalo tu hili swala. Mimi na imani nitapata mtu mwingine huko mbeleni, lakini da
We wachia mimi hiyo mpira. Nacheza hiyo, nasungusha hiyo, naweka katikati, nafungua inaenda mbele. Ile ndito ni ya kwako.
Masai, sikiliza nikwambie, sawa? Unajua unavyosema kwangu, wakati nakwambia yeye ameonyesha msimamo na amekataa kabisa kuwa na mimi, na nimejaribu kutumia nguvu kubwa sana kumshawishi, imeshindikana. Kwa hiyo mimi naona nimwache tu. Nitafanyaje unadhani? Sasa unaniambia kwangu wakati yeye amekataa?
Tazungukaje mbuyu uisia katikati na urudi nyuma? Wewe ni mwanaume. Kasana tuende mbele, wewe unanipa mimi kasi, nisaambia wewe. Ni lazima ile kitu ile ndito ikwe ya kwako, ngachia mimi kasi, kama nikisindwa ujue sio mimi Masai Nyota. Sasa niambie wewe sasa. Hiyo hela kwanza nijue kama yuko ama ni ya kufutafuta. Iko hapo.
Mimi nimekwambia Masai hela ninazo keshi. Yaani sio swala la kuzungusha. Endapo tu ukifanikiwa kumshawishi, mimi nakupatia hela zako.
Sio kusawisi tu. Kama hiyo hela yuko. Hey, nabeba hata kwa mabega. Naondoka naye naleta. Wacha hiyo kasi nimalize mimi. Niwache nikapambane, tufanye tu unaweza pata hiyo mwanamke.
Zubeda, Zubeda,